I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding hands with you at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Ni majira ya saa 9 na dakika 29 ya Februari 18, 2026. MwAnA kWeTu amefika nyumbani kwake ili akasali ibada ya Jumatano ya Majivu. Ile anaingia tu ndani kwake, anapokea simu kutoka kazini kwake na mpigaji akiagiza haya, Makwega upo ofisini, na hata kama umefika nyumbani rudi hapa ofisini haraka, kuna ugeni. Kweli MwAnA kWeTu alirudi ofisini ili kuifanya kazi hiyo. Kazi ikafanywa tangu ofisi ya mkuu wa mkoa Mara na baadaye ofisi ya hospitali ya rufaa ya kumbukumbu ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Kwangwa Musoma mjini. Kazi hii ilifanyika tangu saa 10 ya jioni hadi saa 2 ya usiku ya Februari 18, 2026, na kisha MwAnA kWeTu kutoka nje ya hospitali hii ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kupanda bodaboda ili kurudi kwake.
Sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani. For you to find a man at
Chitaji Pharmacy na Chitaji, kuna pharmacy mpya pale mtaa wa Bukembe inaitwa Chitaji Pharmacy, ambapo wako kwenye ghorofa la Mkona au Mkembe Pharmacy ule Mkembe Plaza.
Eh, ah,
Tunawazungusha sana watani, abiria wetu wengi tunawapeleka
eh.
MwAnA kWeTu akiwa amepanda bodaboda hii majira ya usiku, mvua ikinyesha, akitoka kazini, alimuuliza maswali kadhaa huyu bodaboda aliyepanda. Naye bodaboda alijitambulisha kwa majina mawili yanayoitwa David Chilima ambaye ni Mjita akifanya kazi na bodaboda Musoma mjini. Mzee, ratiba yangu huwa ninaamka asubuhi na mapema, nafanya kazi hadi saa 4 asubuhi, kisha narudi nyumbani naoga, kisha nakwenda shuleni kujisomea masomo ya kidato cha 4, maana ninasoma elimu ya watu wazima. Tangu saa 4 hadi saa 10 jioni narudi nyumbani, nakula, naoga, nachukua bodaboda yangu narudi hapa Kwangwa kubeba abiria hadi saa 5 ya usiku. Hapa bado saa 3 nirudi nyumbani kwangu.
mwemko kwa sifa ionekane au ionekane serikali inapiga kazi sana, lakini ilikuwa bado.
No, imeanza.
Kwa sababu gani?
Mm.
Hata leo hii mtu akifariki hapo ndani wanapandisha nani ambulance, wanapeleka kwenda kutunza kule mochwari.
Ah, ah.
Hakuna hata mochwari hapo, unaona.
Eh.
Haya, nguo za kufua, kama labda mashine imeanza kufua labda hivi karibuni, lakini hata mashuka ya wagonjwa yanaenda kufuliwa kule.
Mm.
Baadaye gari inaenda inabeba tena inaleta kule inatumika. Kwa hiyo ukiangalia unaona kama ilikuwa
Mm. Da.
bado kimsingi, lakini sasa ndio vile watu walikuwa wanataka kuonekana wamefanya jambo, ikiwemo Anko Magu, maana ndo alifungua. Basi ndio hivyo tunaishi nayo mpaka leo, lakini bado ina mapungufu
Kumbuka MwAnA kWeTu anarudi kazini na alipokuwa akifanya kazi tangu jioni na usiku huu wakati huo.
Manake kwa mfano bodaboda, yani mtu anatoka kule, anatoka nyumbani kwake, anakuja huku, anamuona daktari, ana
Hapa mimi nabeba sana abiria wanaokuja kupata huduma za tiba ambao ni wagonjwa.
kama bila manispaa
Safari nyingi ninazofanya ni kutoka Kwangwa kwenda hospitali ya manispaa ya Musoma na kurudi, ambapo abiria akiwa mmoja ni shilingi 3,000 na kurudi shilingi 6,000. Wakiwa wawili nikiwabeba mishikaki ni shilingi 6,000 na mara mbili shilingi 12,000. Lakini hapa nabeba wagonjwa na wengine hawana pesa, hivyo hauwezi kumkataa mgonjwa, maana hata mimi ni mgonjwa kesho.
mm.
Shida ya hospitalini, wagonjwa wengi wakipata huduma wanaambiwa wakapige x-ray manispaa ya Musoma. Hivyo ndio maana safari hizi ni nyingi.
Mm.
kama hii
Hapa x-ray yao haifanyi kazi tena, na hata maiti nimeshuhudia mara kadhaa mtu akifariki maiti inabebwa kukimbizwa hospitali ya manispaa kwa kutumia gari la wagonjwa.
Mm.
Lakini mzee, hiyo hospitali ikikamilika itakuwa msaada sana.
Eh.
hapo mtu anatoka Tarime.
Kuja kwangu wamemrufaa hapa, lakini inapoonekana issue yake ni ya kupiga x-ray, inabidi achukue bodaboda hapa aende manispaa akapige x-ray arudi huku amsomee majibu. Sasa inakuwa ina gharimu uchumi au gharama kubwa zaidi.
Gharama kwa sababu kwa kutoka na bodaboda kutoka pale hospitali mpaka manispaa ni shilingi ngapi mnawatoza?
Yaani huwa tunawafanyia 3,000, 4,000, wakiwa wawili 6,000 au elfu, yaani kiufupi, kwa sababu biashara yetu ni soko huria, huwa tunawafanya issue ya bargaining. Tukielewana tunafanya, na wakati mwingine tunafanya hata kwa msaada. Unamuona huyu mtu kabisa ana shida, miguu yake ndo haeleweki, kwa hiyo inabidi wabebe tu wawili, hata kama ni kwa 3,000 tunabeba tu kwenda na kurudi, tunafanyia 6,000. Yani hivyo unaona, yaani wakati mwingine tunafanya tu kama
Msaada.
maana ukiangalia maslahi unakuta mtu anaumia. Changamoto sana, hata sisi tunapata hela kupitia hiyo kuwapeleka na kurudi na, lakini.
MwAnA kWeTu alifika kwake na kuagana na David Chilima bila ya ndugu huyu kujua kuwa hata MwAnA kWeTu alikuwa katika ziara ya katibu mkuu wa Wizara ya Afya Dr. Seif Shekalaghe ambaye alifika hapo kukagua hali ya ujenzi wa hospitali hii unaendeleaje. MwAnA kWeTu alikumbuka awali Dr. Shekalaghe alipokelewa katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi, na Kanali Mtambi alisema kuwa hospitali ya Kwangwa imetengewa karibu bilioni 10 kwa mwaka wa fedha 2025-2026 ambapo hadi sasa wameshatumia karibu bilioni 2 tu, huku Kanali Mtambi akihimiza wakandarasi waliopewa kazi wafanye kazi zao ili walipe pesa zao kwa wakati.
Kwa hizo taarifa za hospitali nao watu watakupa hizo taarifa, lakini elewa tu project ni kubwa ile, serikali imewekeza kiwango cha kutosha na inaendelea na itakamilika kwa wakati. Sasa kuja kwenye ground sasa, project is almost, ukichanganya na hizi ancillary projects, na ni bilioni almost 18 ukichanganya na hizi projects za TEMESA ni kama 18 hivi.
Ile inafika 20 30 kwa sasa hivi.
Hela ambayo ilikuwa imetolewa by then ilikuwa bilioni 4 tu, bilioni 4 tu, lakini bado ina impact kubwa sana ukiiona pale. Bilioni 4 ndio ilikuwa imetumika. Sasa hivi nashukuru tumefika bilioni 5 nadhani point 2, lakini kinachonishtua, kinachoniogopesha kwa sasa, niliambiwa kwamba kwa mwaka huu wa fedha hii hospitali imetengewa bilioni 10, bilioni 10. Hadi sasa nadhani kwa mwaka huu wa fedha tumetumia kama sikosei ni bilioni 2.2, point 4, point ngapi? Point 1 ya 2.1 kwenye zile bilioni 10.
Tumetengewa 10 ya.
Tumetengewa 10. Na sasa nikifuatilia tatizo kubwa la kwa nini hatutoe zile hela 10, consultant. Mkandarasi anafanya kazi, ana produce certificate, anamkabidhi huyu jamaa mpaka aidhinishe ili iwe submitted ni miezi. Wakati mwingine kuna kazi zimejitokeza site pale zinatakiwa zifanyike. Mathalan tulikuwa hatuna wodi ya watoto, tukasema yabadilishwe matumizi ya wodi
MwAnA kWeTu alikumbuka kuwa katibu mkuu Dr. Shekalaghe wakati anatembelea hospitali hii na kukagua ujenzi wake huku akiongea na wafanyakazi.
watoto.
Lakini kwa niaba ya management ya chuo cha matabibu Musoma, kuna machache ambayo ningependa nikuwasilishie kwa ajili ya kuboresha mazingira yetu ya kazi, lakini pia na ufundishaji. Na madaktari wa 4, wataalamu wa maabara watatu na fundi sanifu mmoja. Hii imesaidia kuboresha utoaji wa mafunzo chuoni na kwa sasa hivi angalau tunafanya kazi katika mazingira mazuri. Lakini kuna changamoto ambazo ningependa kuziwasilisha kwako. Changamoto ya kwanza ikiwa ni upungufu wa baadhi ya kada za watumishi kama katibu afya, afisa lishe, mhasibu na dereva. Tungeomba katika hili Mheshimiwa, tusaidie tuweze kupata hao watumishi ili kuboresha utendaji kazi wetu pale chuoni. Lakini pia kuna changamoto ya miundombinu ambapo majengo mengi ya chuoni ni chakavu na yanahitaji kufanyiwa ukarabati. Hivyo tulikuwa tunakuomba Mheshimiwa tuweze kupata msaada na kuweka kwenye mpango wa ukarabati kwa majengo yetu ambayo ni madarasa, ofisi na vyumba mbalimbali vya kufanyia mafunzo kwa vitendo. Ila pia tuna changamoto ya basi la wanafunzi. Hii ndio hospitali yetu ya mafunzo mama, na mwanzoni ilikuwa iko mjini, hivyo tulikuwa tumepakana chuo na hospitali, lakini kwa sasa hivi hospitali imehama na ilikohamia ni mbali. Kwa hiyo na hivyo wanafunzi namna ya kuwasafirisha kidogo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuweze kupatia basi kwa ajili ya kusafirisha wanafunzi. Naomba kuwasilisha.
Baadaye Dr. Shekalaghe alitoa maagizo haya ya serikali kwa wizara yake, kwa watumishi wa wizara yake na uongozi wa hospitali ya rufaa mkoani Mara.
Cha kwanza, badilikeni. Kuanzia hospitali hapa management, watu wabadilike, lakini pia clerk of work wabadilike, na watu wa wizarani wa kwangu ambao wao ni washauri wa kunishauri endeje, lazima wabadilike. We have to be serious. Haiwezekani katibu mkuu, mimi nina mambo mengi leo nimekaa hapa mpaka saa hizi hapa nafanya. Hii sio kazi yangu. Hii sio kazi yangu. Kwa lazima watu wabadilike. Sijaridhika kabisa na usimamizi wa mradi huu. Na in this case, moja ya maelekezo ambayo nayatoa, naelekeza the technical team ambayo nimekuja nayo, kwa maana kwamba Akio, Hamidu, Dr. Karo, clerk of work, jointly na uongozi wa hospitali, bila kumshirikisha mkandarasi wakae pembeni, nataka mkae muumize vichwa vyenu. I need a detailed analyzed report. Kwa nini mradi umefikia hapa tulipo? Haya ninayosikia sikia mimi siriziki nayo. Nataka mkae nyewe mwenyewe mfanye analysis. Muupitie mradi kila mahali. Angalieni BOQ za kila mtu. Muweze kuangalia kwa nini kazi imesimama, kwa nini kazi haijafanyika. Na mpate na sababu ambazo ni very strong reasons kwa nini tupo tulipo. Na baada ya hapo munishauri kitaalamu tunachomokaje hapa. Haiwezekani tumekaa leo X-ray imenunuliwa, wananchi wanatoka hapa wanapelekwa kule chini tuliko hapa kwenda kufanyiwa X-ray. Haiwezekani leo tenki la maji limenunuliwa lipo na tenki la maji halijawekwa na limekaa pale. Haiwezekani leo wodi zimekaa pale hazitumiki, kuna msongamano. Niku iko pale haikamiliki. Tuko hapa. Haya sio maelekezo ya serikali na sio maelekezo ya viongozi walioko kwenye wizara yetu. Kwa naelekeza hapa, mnabaki mfanye hii kazi na mniletee taarifa.
Dr. Shekalaghe alisema kwamba sio jambo zuri kuwasumbua wagonjwa wafunge safari kwenda kupiga x-ray hospitali ya manispaa ya Musoma wakati hii ni hospitali ya rufaa.
Aliagiza viongozi wote walio chini yake kikosi cha wataalamu wa Wizara ya Afya waliopo katika ziara hii waangalie shida ni nini na kisha wamshauri cha kufanya mapema sana. Awali katika ziara hii, kaimu katibu tawala mkoa wa Mara Domiscus Lusasi ndiye aliambatana na kiongozi huyu hatua kwa hatua katika vikao vya ndani na vya nje.
Angeweza kuendelea kutekeleza zile kazi ndogo ndogo ambazo bado zipo wakati anasubiria, badala ya kusubiri kwamba mpaka waje akamilishe hiyo taratibu zote alafu ndio aje aweze kufanya kazi hizo zote. Nadhani hapo tutakuwa tunaendelea kuchelewesha kazi, baadaye atakuja kujikuta na kazi kubwa, wakati hizi nyingine kama angezimaliza mapema huko mbele angekuwa na kazi kiasi kidogo. Lakini kuna kingine ambacho nimekiona ni kwamba kuna changamoto ya mawasiliano nafikiri. Yaani kuna mahali fulani kuna chama uongozi wa hospitali au wakandarasi wenyewe, lakini pia inawezekana pia na wizara, kwa sababu kuna vingine unakuta wizara wanaelewa hiki, hospitali, uongozi wa hospitali unaelewa tofauti na mkandarasi anaelewa tofauti. Kwa nadhani tunge strengthen swala zima la mawasiliano ili ikiwezekana tuwe na lugha hii moja inapotokea kwamba kiongozi yoyote anakuja, tuwe na kauli moja. Kama tunasema huu ni mlango wa kutokea, basi wote tuseme huu ni mlango wa kutokea, badala ya kuwa na hizo sitofahamu.
Katibu mkuu alimaliza ziara yake saa 2 ya usiku
Itanipa kwamba ni waya size gani nifunge pale, kwa pia ni paneli ipi niweke pale. Kwa hiyo kikubwa hasa ni capacity ya hizo mashine, kwamba ni mashine za aina gani zina uwezo kiasi gani.
Sasa wanapozungumza mchoro, hili dude mchoro, mimi sielewi kwa sababu ulichoongea ni tofauti na mdudu mchoro. Maana umeongelea capacity na strength ya waya, kwamba ule waya utaweza kuifeed ile mashine. Lakini mimi nilichoambiwa hapa wanasubiri mchoro.
Inaweza kuwa kwa maana design kwamba hiyo mashine ikija itakaa sehemu gani, ndio hicho tunachoelekea. Kama chumba ndio hiki. Sasa kwa chumba hiki kwamba hii mashine itakaa upande huu, mashine itakaa sehemu moja, nyingine itakaa upande huu. Kwa hiyo tukisha kwa portion tukisha kuwa hapo zime settle hapo, kwa tunarudi kama imesha settle hapo, inahitaji waya kiasi gani kutoka hapo kwenda kwenye main panel ambayo ina supply umeme.
Okay, sasa wewe tuchukulie hiki ndio chumba. Alafu wewe power yako imeishia pale. Hii sisi ama hii cable itaingilia hapa ili tuingizie umeme.
Ndio. Ndio.
Sawa, hapo ndio chumba chetu. Mimi naingiza mashine hii, x-ray machine itakuwa hapa. Hebu nichukulie mchoro wako ukoje ili ulete umeme hapa. Na kule ndio end point yako kule ya kupitisha maji cable ije ifeed huko.
wa Februari 18, 2026. Hapa hapa hadi MwAnA kWeTu anakutana na yule bodaboda ndugu David Chilima, ambapo ndiye alimbeba hadi kumpeleka MwAnA kWeTu nyumbani kwake. Ambapo njiani David Chilima alitoa malalamiko ndiyo yaliyokuwa siku hii sasa yanafanyiwa kazi na katibu mkuu Dr. Seif Shekalaghe. MwAnA kWeTu alipofika kwake ndipo kaamua kuyatayarisha makala haya unayoyasikiliza msikilizaji wangu. Wakati MwAnA kWeTu anatayarisha makala haya, ikabisha hodi mlangoni kwake. MwAnA kWeTu kisha kuambiwa maneno haya, kaka njoo ufunge mlango, mimi leo silali kwangu na kwenda kulala nyumbani kwa rafiki yangu, maana mumewe kesho anafanyiwa upasuaji wa henia katika hospitali ya Kwanga. Hivyo basi watoto hawa hawapo wenyewe, bali kuna jamii kubwa na hawa wamebaki wenyewe, hivyo mimi nakwenda kulala nao. MwAnA kWeTu alipoambiwa maneno haya na mtu anayeishi naye jirani, MwAnA kWeTu alikwenda kuufunga mlango huu. MwAnA kWeTu alimalizia kuyatayarisha makala haya majira ya saa 5 ya usiku.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa kote ulimwenguni, watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye.
Kwetu wanasema nini siku ya leo? Kwa hakika hospitali ya rufaa ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere hapa mkoani Mara ni muhimu sana katika kulinda afya za Watanzania wa mikoa ya kanda ya Ziwa. Angalia hivi visa viwili, kile cha jirani wa MwanaKwetu anayefanyiwa upasuaji wa enia na pia huyu dereva wa bodaboda, huku akisimulia mengi juu ya wananchi wanavyohangaika kwenda kupiga x-ray na namna serikali ikipambana kuboresha hali ya hospitali hii. Kwa hakika lazima juhudi ziongezwe ili hospitali hii iwe bora, huduma ziwe bora, nia ni kuboresha maisha ya Watanzania. Kumbuka bodaboda huyu alisema kwamba kila mtu ni mgonjwa tarajiwa. Hatujui bodaboda, hatujui MwanaKwetu, hatujui nani, hatujui jirani wa MwanaKwetu, mtu yote ni mgonjwa tarajiwa. Kwa hakika lazima tuboreshe mazingira ya hospitali zetu ili wagonjwa wasiteseke sana. MwanaKwetu upo? Kumbuka baba yao anafanyiwa upasuaji wa enia. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu